Katika mchezo wa leo. Surprises zilikuwepo, lakini hazijawa nyingi kwa kiasi kile pale ambacho naweza kudhania ama kinaweza kikabadilisha muonekano kikosi cha Young Africans.
Yeah.
Wameanza vile vile kwenye formation ya 4-2-3-1 na imewalipa first half, dakika 15 za kwanza wanazitumia vizuri. Kwanza nadhani Young Africans mkakati wao ulikuwa umefanikiwa, ile ku make statement kwamba anaweza kuondoka kocha yoyote, lakini itakayosalia ni Young Africans na wachezaji watakaosalia ni sisi sisi.
Yeah.
Nadhania kikosi cha KenGold kilijua kinaenda kukutana na timu ngumu, lakini kitendo cha kuondoka kocha nadhani kiliwatia upofu. Ndani ya dakika zile 15 za kwanza waliamua kupisha. Yaani kuna namna walijisahau. Either unajua kuna watu ambao wakiingia kwenye mchezo wana delay kuingia kwenye system ya uchezaji na ushindani. Alafu kuna wale ambao wanaanza wanaenda moja kwa moja. Haya waga yanatokea kwa sababu kubwa kama mbili. Moja ni kwa sababu ya kutojiandaa, mbili ni kwa sababu ya woga, tatu ni kwa sababu ya kuogopa, lakini jambo kubwa zaidi ni kutofanya warm up ya kutosha. Ile warm up ipo kwa ajili ya kama jina lenyewe lilivyo, warm up, yani kupasha mwili moto. Kwa maana wewe ukianza hautotafuta rhythm taratibu, ila utaanza tayari umeshachanganya. Yani sawa sawa unavyoona magari makubwa yatasafiri saa 12, lakini kuanzia saa 11 labda na dakika 15 liko lina trot tu, lina trot tu. Maana yake ukianza safari hii gari lishachanganya, so rhythm iko pale pale. So naona ni kama KenGold walichelewa kuingia kwenye rhythm yao ya kuweza kuendana na Young Africans. That's why zile dakika 15 za kwanza zilikuwa ni dakika 15 ngumu sana. Wamefunga mabao ya haraka haraka mawili ambao maybe nilidhani yanaweza kuongezeka, lakini kuanzia dakika ya 20 mpaka dakika ya 30 na tuliona kidogo amejaribu kurudi mchezoni. Dakika zile za mwisho zimewashinda. Hiki tunaita time management, kitu ambacho Young Africans first hawakuwa nacho. Walikuwa wanashinda wakati wote, lakini leo wameimplement hiki kitu kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kuzitumia 45 za kwanza na kuzitumia 45 za mwisho. Wamezitumia vizuri na kote huko wamepata jumla ya mabao mawili. Mpango wa Young Africans umefanikiwa 100%. Lakini KenGold tuliyajadili haya. Kila tulichokiona tulikijadili.
Tulishakijadili before.
Kwanza tulitarajia kuona kila mmoja anacheza kivyake vyake. Na hata ukiangalia aina ya bao lililofungwa sio bao la kitimu, ni bao la mtu mmoja, individual.
Individual.
Ameamua kwamba hapa ninaweza nikashuti na nikapata bao, and then kweli ameshuti and then bang anapata bao lake ambalo ni zuri zaidi, inakuwa ni advantage kwa kikosi cha Young Africans. At all tunawamention wachezaji wachache wachache, akina Bwenzi, akina Mauya, akina Kabae. The rest unaona kidogo bado wanaendelea kustruggle. So KenGold wamesajili wachezaji wengi, lakini as a team tumeendelea kuona kile nilichokuwa nakizungumza kwamba timu itakuwa ina struggle kuingia kwenye system.
Yeah, okay, bana niseme asante kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga na sisi. Tunakuonesha kile ambacho kinaendelea nje ya uwanja wa KMC Complex Kinondoni, hiyo ni Mwenge, Dar es Salaam, lakini pia kutazama vibe la mashabiki, lakini pia kuyatazama magoli yote. Kanyasi, tumalize na KenGold kwanza. Kuna hii kitu ambacho sisi tumejiwekea wenyewe kwamba timu inashuka lakini wachezaji wanasalia kwenye ligi, na hii ndiyo ambayo inasababishwa na kitu kinaitwa individual performance ya mtu yoyote. Kwa mfano kama mchezaji kama Bwenzi vile ambavyo tumeona, hii kuna namna gani itawatoa KenGold na itaendelea kuwatafuna mpaka ligi inaisha?
Bwenzi Seleman. Yeah. Well, mimi nimeshuhudia timu takriban kama tatu hivi zikishuka, alafu 90% ya wachezaji wote wanasalia ligi kuu Tanzania bara. Kama tatu hivi. Ya kwanza ni Polisi Tanzania. Ilishuka Polisi Tanzania, 90% ya wachezaji wote waliokuwa kwenye kikosi cha kwanza walisalia ligi kuu Tanzania bara. Ni wachezaji wachache, I think ni mchezaji mmoja tu ambaye alishuka na hiyo timu, na hiyo ni kutokana kwamba tayari alikuwa alishakuwa askari. So hakutaka kutupa hiyo ajira ambayo tayari ameshaipata kwa sababu ya kuja kucheza ligi kuu Tanzania bara, sehemu ambayo hana uhakika kutumika kwa miaka 20 ama miaka mingapi. So akaamua kudecide kubaki pale pale. The rest wote walisalia ligi kuu Tanzania bara. Biashara United ya Mara ilishuka, Dennis Nkane, Collins Opare, Christian Ziga, Yusuf Athumani, wote walisalia ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Timu yenyewe kama timu ikashuka. Mtibwa Sugar wameshuka, lakini wachezaji kama wachezaji tumesalia nao kwenye ligi kuu Tanzania. So hizi waga zinatokea. Na hizi zinatokea kwa sababu kubwa moja, kwa sababu hamjapata teamwork.
So kila mmoja anacheza kivyake vyake na anaonesha ile talanta alionayo. So kwenye hiyo talanta ndo watu wanahitaji hiyo talanta, tuisajili, tuziunganishe na hizi talanta, tutengeneze timu. So hii mimi kwangu sioni kama inawatafuna, inawanufaisha sometimes, lakini inamnufaisha sana sana mchezaji mwenyewe.
Mchezaji mwenyewe.
Kwa sababu kwenye game ya leo tunawataja wachezaji watatu tu ambao wamekuwa na kiwango kizuri, angalau tunaweza tukawapa rate ya 6.7 ama 6.9. Kwa maana kwenye ulinzi, kwenye ushambuliaji na kwenye ukabaji walikuwa wanafanya kazi nzuri. Nimewataja Bwenzi, Mauya na Kabaye.
Wenzi Mauya.
Hawa ni watu ambao kwangu mimi nadhani wamekuwa na performance nzuri, wamefanya kazi nzuri. So wangekuwa watu takriban 7 ama 8, mchezo ungebalance, maana yake tungekuwa na wachezaji watatu ama I mean kila mchezaji kutoka kwenye kila zone. Mfano Kabaye na Mauya wanacheza eneo la katikati, alafu Bwenzi anacheza eneo la ushambuliaji. Eneo la katikati wamefanya kazi nzuri sana ya kukata mnyororo wa Young Africans wasilifikie lango. Although kuna nyakati walikuwa wanapita wawili peke yake hawatoshei kuwazuia wale Yanga. Huyu mmoja anayecheza mbele amefunga. So ungejikuta kwenye eneo la ulinzi una wachezaji wawili, eneo la katikati una mchezaji mmoja, alafu mbele una mchezaji mmoja. Angalau ungekuwa na wachezaji wanne ama watano ambao wako kwenye kiwango kizuri, timu ingeweza kubata kwa namna moja mengine. Inawatafuna kwa maana ya kutokuwa na timu. Timu ndo inashinda. Mchezaji anafunga mechi, anafunga bao, anaamua moment, lakini timu kama timu ndio inashinda, kwa sababu swala la kulinda ushindi sio la kiungo, I mean sio la mshambuliaji, ni swala la wachezaji wengine ambao wanacheza kwenye ile eneo. So kwa mazingira hayo itakutafuna sana kama hutotengeneza timu, na ukiendelea kubelieve kwenye individual brilliant, utafika hatua watu wasipofanikiwa kuperform vizuri, maanake utakutana kama walichokutana nacho leo.
Sawa, kwa upande wa Young Africans wamepata ushindi wao mkubwa wa kwanza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 22 24 25, si ndio?
Yeah.
Na kuna kitu nilikuwa nawaza wakati ninavyoona namna magoli yao jinsi yanavyokuwa. Mzize ndo anakuwa top scorer mpaka sasa hivi.
Yeah.
Lakini pia kuna wachezaji ambao namba zao zinaanza kuwa na uwiano. Utamtaja Max, lakini utamtaja Pacome, Dube, umeona?
Pacome, Dube, yeah.
Lakini sio au ni ndani ya kikosi kimoja cha Young Africans. Hivi haiwezi kwenda kuwaathiri uchezaji wa mchezaji mmoja mmoja kwenye timu kwamba kila mmoja akawa anaanza kuwa na ile hamu ya kutaka kufunga. Ndio tunarudi kwenye lile lile swali tulikuwa tunasema mawasiliano hakuna, watu wanaanza kugongana.
Miongoni mwa kitu ambacho nadhani Miguel Gamondi alipofika alikijenga ni mfano msimu juzi, msimu jana nilikuwa na Young Africans ambayo ina mfungaji mmoja kama utakumbuka, walikuwa na Aziz Ki peke yake. Baadaye msimu huu wakapambana wawe na wachezaji wengi ambao wanaweza kufunga, na nadhani ndicho ambacho kinatengenezwa kwenye eneo la ufungaji. Bado mimi sijaona tabu, kwa sababu kuna incidents kwa mfano kwenye eneo iliyopita kuna nyakati ni Prince Dube alitoa assist. Leo kuna wakati nimeona amepika bao, simeelewa. Mzize kuna mechi ambazo ndio maana ukiangalia wachezaji utakuta kwenye assist wapo na kwenye mabao wapo. Kuna incidents imetokea kati ya Chama na Dube, unaona kabisa Dube ametengeneza mazingira afunge, simeelewa, lakini yeye ndiye ambaye ameharibu mechi yenyewe. So kwangu mimi sioni kama hiyo kuna shida. Wametengeneza system ambayo mtu yoyote kati ya hawa wachezaji wanne, kwa maana Pacome, Aziz Ki, Dube na Mzize, atakaye kuwa kwenye opportunity nzuri afunge. Ndio maana halisi ya direct football. Always waza kwanza kwenda mbele, always waza kushoot, si umeelewa? Ndio mentality ambayo wamejengewa. Ukiona wewe hauna mazingira ya kufunga, angalia ni nani mwingine ambaye anaweza akawa kwenye eneo zuri, mpe mpira afanyeje, afunge. Ndio mentality ambayo Young Africans wamejaribu kuijenga. Although mimi naona ni kitu kizuri kuwa na wachezaji wengi ambao wanaweza kufunga mabao kwenye timu, kwa sababu leo atafeli Dasto, kesho atafunga Kanyasi. Kwa mfano kama leo Dube amefunga mawili, Steph, I mean, Nanile amefunga mabao mawili, Mzize, Stephen Aziz hajafunga lakini ana assist ametengeneza. So unatengeneza system ambayo hata ukienda kucheza na timu nyingine inakuwa inajua tuna kazi ya kuwakaba wachezaji wanne, yoyote kati ya hawa anaweza kukufunga. Issue ni namna ambavyo mwalimu atakavyowaambia timu kwanza, wewe baadaye. Iko ndo kitu kikubwa. Timu kwanza, wewe baadaye. Usiwaze kiatu, waza kwanza timu iweze kufanyaje, kuweze kushinda. Mkishajihakikisha kwamba tuna uhakika kupata ubingwa, tunaweza tukachagua ni nani ambaye anakaribia kiatu zaidi, tumpe Tumchezeshe ili afunge. Mfano ungejikuta ndo issue ni kwamba tumpe mtu ujiko, Dube angetoka na Clement Mzize angebaki, kwa sababu Mzize sasa hivi ana mabao mengi kuliko Dube.
Ndio.
Lakini kwa nini ametoka na ameingia Maxi pia? Ni kwa sababu ya timu kwanza, wewe mchezaji baadaye. Yeah.
Sawa bana, tumalize na hili swala. Kwa ushindi wa leo mabao 6-1, umempa mwalimu sura gani na vipi anaenda kuanzia wapi? Ni vitu gani anaona akienda kuvirekebisha itakuwa njia nzuri zaidi?
Kwanza hii shughuli si yake. Hii shughuli si yake, hii ni shughuli ya Dimin Mwalin, mkurugenzi wa ufundi, kwa sababu yeye ndo alikuwa pale kwenye touchline.
Mkurugenzi wa ufundi.
Najua kuna baadhi ya vitu inawezekana wameshirikiana, lakini tumpe time. Young Africans wana game nyingine zinazofuata. Hii sio game ya mwisho. Wana game inayofuata, I think watakuwa wanacheza na kikosi cha JKT kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na ndio mchezo utakuwa ni mchezo wake wa kwanza kukaa kwenye technical bench. Wacha tusubiri hapo tuweze kuona namna ambavyo atakavyo approach, lakini leo nadhani amepata picture ya Young Africans wanacheza vipi, kwa sababu tulimuona akiwa pale jukwaani alikuwa na noti baadhi ya vitu, so vile vitu ambavyo anavinoti maanake anaenda kuviweka mazoezini and then tunaiona Young Africans ambayo itaendelea pale, na nadhani Abdulmin Mwali amemtengenezea base ya kwamba Young Africans inacheza mchezo huu. Ndio maana hajabadilika sana kutoka kwenye Young Africans ya Sead Ramovic. Imeendelea kusalia kwa Young Africans ile ile inayotumia formation ile ile, ili mwalimu atakapoanza kufanya transition afanye smooth transition, asije akajikuta anaitoa Young Africans kwenye mbio. Maybe I mean, kumbuka anajenga timu wakati huo huo timu ina, I mean, anaweka mifumo yake. Mimi nadhani kazi ya Hamid si kujenga timu, kazi yake ni kuisaidia timu kubeba kombe.
Yeah.
Yaani tumia nyenzo unazoweza. No excuse. Wewe mtumie Nkane, mtumie yoyote, lakini first ni kushinda kombe. So atatumia, unajua kila mmoja aga ana strategy linapokuja swala la dharura. Ndio maana asubuhi nikaa nazungumzia emergency team, the way ambavyo inavyo operate. So sasa hivi inabidi I run Young Africans as a emergency team, kwamba Yanga sasa hivi ana michezo 13 mkononi. Hiyo michezo 13, kila mchezo unaocheza as a emergency match. Hana sababu ya kuweka vitu vigumu kwenye kikosi cha Young Africans ambavyo vitahamisha uchezaji wa wachezaji. Sasa hivi ni wakati wa kuwafanya wachezaji wa Young Africans wa enjoy kuwa ndani ya kikosi cha Young Africans, wa enjoy kucheza ndani ya kikosi cha Young Africans, wa enjoy football. Akiweza kuwatengeneza wachezaji wa enjoy football, maanake watampa chote wanachokitaka. Yanga leo wamefikisha mabao 42. Ni kasi kubwa sana. That's why unaona wana idadi ya wachezaji wengi sasa kwenye orodha ya wafungaji. Ukipitia orodha ya wafungaji sasa hivi, sikia ilivyokaa.
Ndio.
Alafu unaweza ukaona hiki kinatokea ni kwamba Yanga sasa hivi inafunga mabao mengi. That's why sasa wachezaji wao wanafunga mengi. Clement Mzize mabao 9, Pacome Zouzoua mabao 7, Prince Dube mabao 7, Ibrahim Bacca mabao 4, Maxim pia mabao 3, Kennedy Musonda amefunga bao la 3 leo. So Stephen Kezizi mabao 2. Hii yote inakuonyesha kwamba sasa hivi timu ina uwezo wa kutengeneza mabao mengi. Haya, kwenye assist unamzungumzia Stephen Kezizi assist 5. Pacome Zouzoua assist 4, Prince Dube assist 4, Maxim pia assist 3. Manake huku nako pia unaona wanaendelea kukimbizana. Ndio ile cabinet ya watu wale wale, watu wanne pale mbele ndio ambao kila moja unajikuta ana contribution kwenye hali zote mbili za mpira miguu. Leo sijaona taswira ya mwalimu, lakini leo nimeona taswira ya Young Africans na nadhani anahitaji kuendelea ku maintain hiyo taswira pasipo kuweka vitu vyake vigumu, pasipo kubadilisha, ni kuendelea kwa motivate vijana wacheze mpira wao, wajimalize, watoe kila kitu walichonacho.
Bana, mimi niseme asante sana kwa mashabiki ambao mmeendelea kututumia ujumbe. Mambo ni mazuri zaidi. Huyu anaitwa Sweetbert Samuel anasema mbona wamemfukuza kocha jamani, kwa nini? Haya bana, unaonekana utakuwa unachelewa sana darasani Sweetbert. Okay. Michael Furaha, tuko vizuri sana. Asante sana. Sasa tuendelee.
Yeah.
Una kipi cha kuongeza
Kwanza tuziangalie data za mchezo wa leo, alafu tutapitie kidogo mabao the way ambavyo yamefungwa na bao lile la Selemani Bwenzi.
za mchezo wa leo? Ndio.
I think linahitaji kidogo kulitilia maneno.
Yeah.
Mchezo wa leo nilikuwa najaribu kuziweka sawa data zangu hapa. Young Africans wamekuwa na ufanisi angalau kwenye Kuzitumia nafasi. Hiki ni kitu ambacho lazima tukizungumze. Wamepiga shoot on target 9, wamefunga mabao 6. Wamepiga jumla mashuti 15 katika mchezo wa leo. On target 9, off target 6. Maana yake jumla si 15, wamefunga mabao 6. Kwangu mimi hii naona ni mafanikio. Kwa maana kwenye shoot on target 9 walizopiga, 55% wamepata mabao. Mechi zote zilizopita za Young Africans walikuwa wana uwezo wa kufanikiwa, conversion rate yao ilikuwa ni 45%, chini ya 50%. So leo kufika kwenye 55% kwangu mimi naihesabu kama mafanikio kwa kikosi cha Young Africans. Leo wamepiga kona mbili, hawajana kona nyingi, manake mashambulizi mengi ya Young Africans leo yalikuwa yanafika kwenye utuo mzuri. Kama sio goli, goalkeeper kadaka, aidha wameblock au umetoka nje, ndizo ambazo unaona hizi ni off target. Possession kubwa kama kawaida ya Young Africans, 75%. Unakumbuka wakati unafanya build up ya mchezo nilikwambia leo mali itakaa chini. Ni for first time leo Young Africans wanapiga pasi 628 katika mchezo mmoja. Mechi zote zilizopita Young Africans walikuwa wanapiga pasi 400 na for first time leo wanapiga pasi 600 katika mchezo mmoja. Kikosi cha Ken Gold pasi 200, maana yake katika mchezo wa leo mmoja zimepigwa karibia pasi 900. Hizo hizi maana yake hizo ni kila baada ya dakika moja zinapigwa pasi 10. Ndio maana mapema tulisema hii mali itakaa chini leo, hakuna kupaa kwa sababu ya uwanja na aina ya Ken Gold wanavyocheza.
Sawa, yeah.
Young Africans wametenda madhambi mara 14, crosses 9, although hazijazalisha mabao mengi bado wanaendelea kustruggle. Interception mara 11, wame clear mara moja, aerial ball won, duels wamewin mara tatu as well, wamepiga corner, goal kick 7. Ukiangalia kona ni chache, goal kick ni nyingi.
Na kipi sasa kimewanufaisha kwenye hili?
Maana yake ni kwamba mpira yao mingi ilikuwa haiwi blocked sana mpaka watu wanaitoa nje. Wao ndo walikuwa wanapiga nje wenyewe kwenye harakati za kufunga. That's why unaona leo kona ni chache lakini goal kicks ni nyingi.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu goal kicks zikiwa chache, maana yake kona lazima zitakuwa nyingi kama mtakuwa mmeshambulia kwa kasi hii. Wamerusha mpira mara 15. Kikosi cha Ken Gold kimepiga shoot on target 2, wamefunga bao moja.
Yeah.
Conversion rate yao ni 50. Although walikuwa na off target 6. Wamepiga pasi 214. Wenye mchezo dhidi ya Yanga kwenye uwanja ule kupiga pasi 200 sio kazi nyepesi. Ijapokuwa hizi hazina chochote cha kufanya, ni kudecorate, ni kupamba tu matokeo ambayo wameyapata.
Ndiyo.
Ukiachana hiyo, tazama mabao the way ambavyo yamefungwa. Bao la kwanza Dube, assist ya Stephen Aziz. Mabao mengi ya Young Africans yalikuwa yanapatikana kutokana na second balls.
Yeah.
Lakini leo kwenye mabao 6 yaliyofungwa, angalau mabao 4 yalikuwa ni movement ambayo imetengenezwa kuanzia chini, which is ni kitu kizuri kwamba mnaweza mkakutana na timu ambayo iko low block, angalau leo mkapata akili ya kuwafungua. That's why games zilizopita za Young Africans ambazo walikuwa wanakutana na low block wanashindwa kuifungua timu, nilikuwa nalalamika kutokuwepo kwa Pacome Zouzoua. Kwa sababu najua uwepo wa Pacome Zouzoua unazalisha room kwa Aziz Ki atembee, na yeye ni ball carriers, mtu ambaye anaweza kukaa na mpira kwa sekunde 20, maana yake ata accommodate mabeki wawili watatu, mmoja tu atakuwa free and then mtapata madhara. So niki ndo nilichoona kililia, na utaona hata mchezo uliopita Young Africans walikuja kufunga mabao mengi kipindi cha pili after kuingia Maxi Mpia, after kuingia Pacome Zouzoua, kwa sababu hawa ni ball carriers, wanaweza kukaa na mpira. Ukikaa na mpira tu watu wengine watavutika kuwafuata, and then njia zitatengenezwa and then watu wataenda kufunga mabao. So Young Africans sasa hivi wapo pale juu kileleni na
Kwa alama ya goli moja, kwa alama moja.
yes, kwa alama moja wanasubiri mchezo wa kesho wa Simba dhidi ya Fountain Gate. Kitakachopatikana kule ndicho kitakachoelezea Young Africans endelee kusalia pale juu au la. Lakini ratiba inayofuata ni Yanga dhidi ya JKT. Baada ya hapa anarudi hapo KMC. Game yake ni hapo tu Februari 10. So hapa wana siku 5 za kurudi mazoezini wakapikane na kocha wao mpya. That's why nikasema mchezo dhidi ya JKT tunaweza tukaanza kuona mabadiliko mapya na namna ambavyo mwalimu amekuja kuingia kwenye kikosi cha Young Africans.
Bana, mimi niseme asante sana kwa kila mmoja ambaye alikuwa.